Siku ya leo tunaenda kuzungumzia au kujifunza kwa habari ya utunzaji bora wa ndama, ambapo tunaenda kuzungumzia vipengele vitatu. Cha kwanza kabisa, mabanda bora ya wanyama, ulishaji bora wa ndama na udhibiti wa magonjwa ya ndama.
Pia kwa sasa hivi nitaendelea kutoa baadhi ya maelezo kuhusu usafi wa banda, pia na kuangalia siku ya kwanza pale ndama anapozaliwa. Tukianza kuangalia banda, banda inabidi liwe safi, uliandae kabla siku chache kabla ya ndama kuzaliwa. Usafi huo unaangalia kwanza ndani kuwepo na bedding material ambayo tunaita nyasi kavu ambazo zitamsaidia yule ndama kuweza kupata ujoto ambao utaweza kuzuia kuweza kupata magonjwa tofauti tofauti ambayo yanaweza kusababishwa na ubaridi. Tunahakikisha kuwa sehemu ambayo tunaenda kumweka kunakuwa kuna usafi. Tunaangalia banda ambalo litakuwa lina sehemu ambayo limeandaliwa kama bedding material, nyasi ambazo zitakuwa ziko kavu. Ndani ya muda huo ndama akizaliwa tunamfanyia usafi kwa kutoa yale uchafu chafu ambao unakuwa uko kama mafua. Baadaye tunamwacha ndama na mama yake, tunahakikisha uhakikishe kwamba mama anaendelea kumlamba mpaka anakuwa safi. Baadaye tunachukua utaratibu mwingine, tunahakikisha kwamba lazima ndama akatwe kiunga mwana ambayo tunaita kitovu sentimita 10 ili kuavoid au tuweze kumwepusha ndama huyo kuweze kupata magonjwa ambayo yanaweza kupitia moja kwa moja kwenye kitovu ambayo yanaweza kumsababishia magonjwa tofauti tofauti. Pili, baada ya kuhakikisha kwamba ndama wako umemwandaa vizuri na amekuwa msafi, hapa tunaingia kwenye stage nyingine ya kuhakikisha anakula vizuri. Kama tunavyojua kwamba ndama anakuwa na uwezo wa kula kwa sababu ya bado tumbo lake linakuwa halijajitengeneza kwa ajili ya kuweza kumeng'enya chakula kama manyasi. Kwa hiyo lazima utamwacha kwa mama yake kwa ajili ya kupata ile maziwa ya mwanzo ambayo tunaita colostrum. Hayo maziwa atayapata kwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 4 mpaka ya 5. Hayo maziwa yatamsaidia ndama huyo kuweza kupata immunity au kinga ambayo itamsaidia kuweza kumwepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakampata akiwa bado mdogo. Pia hayo maziwa ambayo ni colostrum yanasaidia kumsafisha utumbo na kutoa kile kinyesi cha kwanza kile cha ndama ambacho kinasaidia kusafisha utumbo na kuweza kuandaa utumbo kwa ajili ya kupata maziwa mengine ya kawaida. Kuanzia siku ya 4 na kuendelea siku ya 5 na muda unapoendelea, ndama tunamtenga na mama yake na tunaanza kumfanyia sisi management sisi wenyewe kwa kuweza kumzoesha kumnywesha sisi maziwa kwa kutumia njia tofauti tofauti na kumnywesha maziwa. Kwa hali hiyo inatusaidia sisi tupate faida kwa upande mwingine, kwa sababu na sisi lazima tutakuwa tunahitaji maziwa. Kwa hiyo tutahitaji kumkamua mama, pia tunaacha maziwa kwa ajili ya kumpelekea ndama. Lakini maziwa hayo yanabidi yawe na uvuguvugu ambao ni sawa na maziwa aliyokuwa ananyonya moja kwa moja kutoka kwa mama. Mtazamaji, kama unavyoona, hawa ndo ndama wetu ambao baada ya miezi miwili wametolewa nje, baadaye wanaingizwa ndani. Nje huko wanapata chakula kama haya majani unayoyaona, wanapata majani mabichi ambayo ni rahisi kwao, wanayachambua wenyewe, ambayo ni rahisi kwao kumeng'enya. Na baada ya hapo unaweza kurudishwa ndani na pia ukaendelea na ile programu ile ile ya kuwapa maziwa mpaka ule muda ambao Wataachishwa kabisa. Kwa hiyo kwa kufikia hapo sina la ziada, ninashukuru.